Penzi la Mmasai sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shambi. Nambari zake ni 0713 679 482. Kumbuka kwamba hili ni Penzi la Mmasai season ya kwanza. Season ya pili iko njiani inakuja. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Winnie wakati amelala na Joeli alishtuka sana kuona namba iliyosefiwa Uncle Juma katika simu ya Joeli, na hajawahi kujua wala kutambulishwa na Joeli kwamba kuna mjomba wake anaitwa Juma. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 9. Winnie alijifanya kama hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea na alikuwa na wasiwasi sana juu ya ile namba iliyokuwa imeseviwa Uncle Juma. Akarudi kitandani na kisha kutafuta usingizi. Na ule muda wote Winnie aliyokuwa anachunguza simu ya Joeli, Joeli alikuwa macho na alikuwa anamcheka tu Winnie kwa ujinga wake. Walikuwa wanaamini kwamba Winnie hatojua kuwa alikuwa ni nani, na kumbe Winnie alikuwa ameshaikariri ile namba kichwani mwake kusudi asubuhi tu itakapofika basi aweze kuipiga. Asubuhi na mapema Winnie ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamka. Mhudumu aliwapitishia chakula chao, na muda ule mhudumu aliyokuwa anapitisha chakula, Sasha alikuwa amepita maeneo hayo hayo, lakini Winnie hakuweza kabisa kumuona. Winnie alichukua chakula chake na kuingia chumbani. Alimkuta Joel ameshaamka na yupo kitandani na mtoto. Good morning my hubby. Winnie alisalimia vile huku akiwa anaweka chakula mezani. Good morning my wife. Joel aliitikia vile huku akiwa anacheza na Angel pale kitandani. Ameshakujua tayari huyu naye. Yana katoto kana kwa kachafu aka jamani. Joel alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kuchukizwa mara baada ya Angel kumkojolea usoni. Winnie alikuwa anacheka tu na alienda kumchukua Angel na kwenda kumwogesha bafuni. Alimwacha Joel pale kitandani na Joel akaona kwamba huo ndio ulikuwa ni muda sahihi sana wa kumtafuta Sasha na ikiwezekana wakutane kisirisiri. Akampigia simu Sasha ambaye kwa muda ule alikuwa anatumia simu ndogo mara baada ya simu yake kubwa kuingia maji. Simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa, na Joel alijaribu kupiga tena na tena mpaka pale Sasha alipopokea simu yake baadaye. Niko nje Joel. Kuna simu nimeenda mara moja, lakini bado na wasiwasi mkubwa sana na hofu. Ninahofia siku ambayo wewe atakuja kujua kwamba nipo hapa Dar es Salaam na huwa nakutana na wewe. Na hata sijui ni hukumu gani ambayo utanipatia. Tutaonana baadaye Joel. Sasha alizungumza vile kupitia simu yake na kisha kumwaga Joel. Na kwa muda ule Winnie alikuwa ameingia chumbani. Alimsikia mume wake akiwa anazungumza na mtu kimahaba. Ilikuwa ni siku ya mahafali kwa wahitimu wote wa chuo kikuu cha Nairobi. Ilikuwa ni Disemba na baadhi ya vyuo vilikuwa vimeshafungwa na wanavyuo wengine walikuwa wameshaenda kwenye likizo majumbani mwao. Nancy alikuwa anahitaji kwenda kwenye likizo Dar es Salaam akiwa yuko pamoja na Angel. Wawili wale walikuwa wanapendana sana kwa muda ule, na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya kumfanya Angel akubali kwenda Dar es Salaam na Nancy. Wow. Thanks God. Ninafurahi sana kwa kumfanya mrembo huyo akubali kwenda na mimi Dar es Salaam. Na nina imani nitakapokutana na kaka na msichana wake na mimi na Angel wangu, meza itakuwa imekamilika vizuri sana nyumbani. Nancy alizungumza vile na kumfanya Angel acheke sana. Mahafali yalikuwa yakiendelea na wahitimu walikuwa wanapatiwa vyeti, na huko Nancy na Angel walikuwa mbali kidogo na sehemu hiyo. Unajua nini Angel? Nancy alizungumza vile kumfanya Angel agune kidogo. Aliguna Angel na Nancy akaendelea tu kuzungumza. Mapenzi ni hisia zinazoumiza. Kwa muda mrefu sana nilikuwa naumia, na yote ni kwa sababu ya upendo wako kwangu. Lakini sasa niko na wewe na bado sitaki kabisa kuamini kwamba hutonisaliti mrembo wangu. Nancy alizungumza vile huku akiwa anamlisha Angel chakula, na binti alijikuta akiwa mwenye furaha sana tangu awe karibu na Nancy.
Ulikuwa ni kama kitu kilichotupwa na bwana mara baada ya kukuona umeisha thamani. Lakini mimi katika pitapita zangu nilikuona, nilikuokota na nikawa nakutumia. Nina imani yule aliyekufanya ulie machozi akikuona tena sasa hivi ni lazima atahitaji kuwa na wewe. Nakupenda sana Angel, lakini najihisi kama nimekivaa kiatu cha mtu, kwa hivyo muda wote naweza kunyang'anywa hicho kiatu na mwenye nacho. Nancy alizungumza vile kwa kirefu, na Angel akatumia kidole chake kumziba mdomo Nancy na kuhitaji kuona kijana huyo akiwa anaendelea kulalamika na alichokuwa anataka kukizungumza na alichokuwa anahitaji kumuona nacho Nancy. Alikuwa anataka muone akiwa anajiamini tu na kuwa anapendwa na Angel na sio kupoteza imani naye. Makiko na maneno mazuri sana Nancy ambayo anaweza kumvutia na kumshawishi kila mwanamke aje kuwa na mahusiano na wewe. Lakini kitu kimoja ambacho huwa unakosea kila siku, yaani unashindwa kabisa kuniamini kama tayari nishakupenda wewe na nakupenda sana, na hata sijui ni kwa nini unakosa kuniamini. Mimi ni wako Nancy, na usije kutegemea kuona kabisa nikiwa nakusaliti wala kurudi kwa yule ambaye aliniacha mwanzo na kuniahidi atarudi na asirudi tena mpaka leo. Sikatai kwamba nilikuwa nampenda sana na bado thamani yake kwangu ipo, lakini sasa hivi mimi ni Angel wa Nancy, na inakupasa wewe usimame kama Nancy wa Angel na si vinginevyo. Angel alizungumza kwa kirefu na kumfanya Nancy aongeze kujiamini kwamba kweli Angel alikuwa anampenda, japokuwa alishawahi kupenda hapo nyuma na itakuwa ni ngumu sana kumsahau yule aliyekuwa anampenda mwanzo. Maneno ya Angel yalimtia nguvu sana Nancy na alijikuta akiwa anamsogelea Angel na kumkumbatia. Wakati wawili wale wakiwa wamekumbatiana na kupigana mabusu yasiyokuwa na idadi. Na hilo lilikuwa linaonekana kwa marafiki zao wa karibu ambao walikuwa wanaotafuta kwa muda mrefu sana na hawakuweza kuwaona. Ivan alikuwa anaendelea tu kuishi na Sara pale nyumbani kwake, na huko binti huyo akiwa anazuga kwenda kutafuta kazi asubuhi na jioni akawa anarudi nyumbani na kusema kwamba alikuwa amekosa. Ivan alikuwa anampa moyo sana Sara na kumwaminisha kwamba atapata kazi, lakini iliendelea kuwa vile vile tu. Walikuwa wanaishi kama dada na kaka hapo ndani, ili alikuwa na muda kila mmoja alikuwa anaanza kuhisi hisia juu ya mwenzake. Siku moja Ivan alikuwa amerudi na akiwa amelewa sana, alishindwa hata kuingia ndani. Alifika sebuleni na kulala pale pale sebuleni. Usiku ule Sara alikuwa amepandwa sana na hisia na alijizuia sana kumwambia Ivan, lakini mwishowe akawa anamsubiri arudi ndo amueleze yote. Alimsubiri na kuata na lepe la usingizi siku ile. Alikuwa hajajua kabisa kwamba tayari Ivan alikuwa amesharudi na alikuwa amelala sebuleni. Sara alipokuwa chumbani kwake na vazi lake la kulalia, akaanza kuhisi kama kuna mtu anakoroma sebuleni. Moja kwa moja akajua kwamba huyu atakuwa ni Ivan tu. Taratibu alifungua mlango wake na kwenda kuchungulia. Ni kweli alikuwa ni Ivan aliyekuwa amelala na alionyesha kwamba amelewa sana. Ilikuwa ni lisali moja tangu arudi, na alikuwa anajigeuza geuza tu pale kwenye kiti na kuendelea kujimomonya na kuuchapa usingizi. Sara hakujua kabisa ni njia gani atumie kusudi amwingie Ivan. Alikuwa anawaza aende pale alipokuwepo na kumtomasa na pindi atakaposhtuka watafanya mapenzi, lakini akaona kwamba hiyo haitakuwa njia nzuri. Alifikiria njia nyingine nzuri, na alipoiona inafaa aliamua kwenda chumbani na kuitumia hiyo hiyo. Aliingia chumbani mwake alipokuwa amelala na akauacha mlango wazi. Alipanda kitandani na kuiweka sawa sauti yake. Alishusha pumzi nzito na kutafuta muhimu kwa kuogopa kitu au kushtuka na kitu. Sara alianza kupiga kelele za kuomba kusaidiwa, na makelele ya Sara yalimshtua sana Ivan pale ambapo alikuwepo. Aliamka pale kwenye kiti haraka na kuanza kukimbilia chumbani alipokuwa amelala Sara. Akaukuta mlango wake ukiwa wazi. Kwa hivyo Ivan aliingia moja kwa moja ndani na kumkuta Sara akiwa amevaa kigauni kilichoyaacha wazi mapaja yake. Ivan alifumba macho na kumsogelea Sara huku akiwa anamuuliza ni kitu gani kilichokuwa kimemwingia humo chumbani mwake. Kuna mtu amekuja. Oh, alafu nani? Shesh. Sara alikuwa anazungumza vile huku akiwa ameshikilia shati la Ivan huku akiwa anachezea vifungo tu. Basi lala.
na huyo mtu atakuja tena. Sawa? Ivan alizungumza vile na kutaka kumwacha Sara aendelee kulala, maana mara tu baada ya kushikwa tu alijikuta baba mwenye nyumba ameamka na alikuwa ameshawasha tochi kumulika vitongoji. Ivan alinyanyuka na kumwacha Sara pale kitandani. Alipiga hatua mbili tatu, kisha Sara akapiga tena kelele. Ah, oh, naumia. Naumia hapa. Naumia. Sara alikuwa anagugumia vile kwa maumivu. Na muda ule Ivan akarudi tena pale kitandani huku akiwa haelewi kabisa ni kitu gani afanye. Unaumia wapi Sara? Ivan akauliza vile huku akiwa anamsogelea Sara. Binti yule alimsoma Ivan na akabaini kwamba tayari alikuwa ameshaanza kumlegeza. Alimshika Ivan mkono wake na kuanza kumshikisha kwenye mapaji yake aliyokuwa yako wazi kabisa, aliyokuwa malaini. Naumia hapa. Naumia. Panauma. Nishike taratibu. Sara alizungumza vile kwa mahaba, na sauti aliyokuwa anaitoa Sara kwa muda ule ilikuwa inamsisimua sana Ivan. Akajikuta akiwa anaumia na hisia zilikuwa zimeshampanda sana. Bado Sara alikuwa anaendelea tu kuishikisha mikono ya Ivan kwenye mapaja yake, na Ivan alikuwa amelegea sana kwa hisia muda ule. Mtego aliokuwa ameutega Sara ulifanikiwa kuteguka na kitoweo. Ivan alikuwa hajielewi kabisa muda ule, na hisia zilikuwa zimeshampanda sana. Sara akatumia muda ule kumvuta shati Ivan, na huku alikuwa anamchezea chezea katika sehemu zake za siri, na hiyo ikazidi kumsisimua sana Ivan ambaye kwa muda ule alikuwa amelala chali tu kitandani. Alifunikwa kwa mto wa nguo zote na akautumia muda ule pia kuusogeza mdomo wake kwenye midomo ya Ivan. Walipigana mabusu ya midomo, lakini Sara alishindwa kabisa kuvumilia kutokana na Ivan mdomo wake kunuka pombe. Wawili wale walijikuta wakiwa wameingia kwenye uwanja wa mahaba, na kwa muda ule kilichokuwa kinasikika ni sauti tu za mahaba kutoka kwa Sara, na huku sauti ya Ivan ilikuwa inasikika kwa mbali sana, na pia kitanda kilikuwa kinalalamika kwa kuzidiwa na uzito wa kile ambacho kilikuwa kimebeba. Na huo ndio ukawa ni mwanzo wa uhusiano wa kimapenzi kati ya Sara na Ivan. Wawili wale waliutumia vyema usiku ule, na kila mmoja akawa ameridhika na penzi la mwenzake. Asubuhi na mapema, aliyekuwa wa kwanza kuamka alikuwa ni Sara. Alikuwa na gauni lake la kulalia. Akaenda jikoni na kuandaa kifungua kinywa. Alikipeleka kifungua kinywa kwa Ivan aliyekuwa bado amelala mpaka muda ule. Good morning my love. Naomba uamke unywe chai bwana. Ni uchovu gani sasa mpaka sasa hivi bado tumelala na wewe ndio mwanaume? Na je, mimi mwanamke sasa nitasemaje? Sara alizungumza vile huku akiwa anamwamsha Ivan. Ivan alipiga moyo na kujikuta ameamka akiwa mwenye furaha isiyokuwa na kifani, na alikuwa mchangamfu vile vile kuanzia katika mwili wake mpaka ndani ya moyo wake. Ilikuwa ni asubuhi iliyokuwa na furaha sana kati ya Ivan na Sara. Kila mmoja alikuwa amesahau kabisa nyuma yake, na alijikuta akiwa ameufungua upya ukurasa wake wa mapenzi. Mapenzi bwana huwa ni kitu kidogo sana ambacho kinaumiza. Yalikuwepo tangu enzi za mabibi na mababu zetu, na bado yapo na yataendelea kuwepo. Sitaki kuamini kabisa kwamba ule moyo uliowahi kuumizwa na binti aliyekuwa mrembo na mwenye kuvutia kama wewe, eti leo umesahau maumivu yote na kuanza kupenda tena. Hivi ni kweli unanipenda Sara, au unanihitaji tu kuja kuniumiza kama alivyoniumiza ule wa mwanzo? Hakika yule binti alikuwa ni mzuri sana na mwenye matamshi mazuri, na alikuwa na lugha za Kimasai kama za kwako hizo. Mnafanana kabisa kisura, lakini sio wewe, kwa sababu wewe unaitwa Sara na yeye ni yeye. Ivan alizungumza vile huku akiwa anakunywa chai. Nilipofika kutaja jina la Sasha alishindwa. Tangu siku ya kwanza alivyokuwa anamuona Sara, alikuwa anamfananisha sana na Sasha. Alikuwa anajipa imani kwamba huenda wale wale watakuwa ni ndugu. Ivan, unaweza kunionyesha hata picha ya huyo ambaye amewahi kukuumiza na kukufanya usiamini tena mapenzi? Hebu naomba nionyeshe basi picha yake kusudi siku nikikutana naye nimpe pole kwa kuipoteza almasi iliyokuwa imechanganyikana na vichupa.
Alijiona mjanja kwa kudhani kwamba ameokota almasi. Kumbe ameokota vichupa ambavyo vitakuwa vinamkatakata na kumuumiza kila itwayo leo. Sara alizungumza vile kwa kirefu, na lengo la Sara lilikuwa ni kuiona hiyo picha ya huyo ambaye alikuwa amemsaliti Ivan. Hilo pia lilijulikana kwa Ivan, na akahisi kwamba endapo atakapomwonyesha Sara picha ya Sasha na ikawa wawili wale ni ndugu, basi huo ndio utakuwa ni mwanzo wa maumivu mengine ambayo hakuyataraji. Tena mara baada ya kwamba niachane naye, sikuwa na maamuzi mengine zaidi ya kuzivunja picha zote ambazo nilikuwa nimeipamba nyumba yangu na vitu vyote nikavitia moto. Kwa hivyo hapa sina kitu chochote ambacho kitaonyesha kumbukumbu yake bado inaendelea kuishi hapa nyumbani. Ivan alizungumza vile, na alikuwa anahisi amemweza Sara, lakini hakujua ni kitu gani alichokuwa anakiwaza Sara kwa muda ule. Sara alikaa tu kwa muda na alikuwa anaonyesha kama anataka kuzungumza kitu, na mwishoni akapotezea tu mada. Alimwacha Ivan pale kitandani, yeye akaelekea kwenye drawer yake na kisha kukitoa kile kishanga ambacho alishawahi kukiona kule chumbani. Alikiangalia sana na akili yake ilimtuma kwamba huyo binti aliyekuwa amemuumiza Ivan inawezekana kabisa alikuwa ni mdogo wake Sasha, japokuwa alikuwa hana uhakika kabisa juu ya hilo. Mara tu baada ya chuo kufungwa, Nancy alichukua simu yake na kumpigia kaka yake Ivan. Alimpatia taarifa za kwenda kumpokea maana chuo kilikuwa kimefungwa na alikuwa anajiandaa tayari kurudi nyumbani Tanzania. Ivan alimkubalia mdogo wake huku akiwa anaonyesha kuwa na shauku sana ya kutaka mdogo wake arudi. Hakumficha chochote. Alimweleza kwamba yule binti aliyekuwa amepanga kumwoa alimsaliti na kumkimbia. Mapenzi kati ya Sara na Ivan yalikuwa na kuwa siku hadi siku, na pia mapenzi kati ya Angel na Nasi yalikuwa na kuwa siku hadi siku pia. Upande wa kule hotelini, Joel alikuwa anaisubiri simu ya Sasha, na kwa siku ya mke wake Winnie alikuwa na machale kweli kweli. Alikuwa anamwangalia sana mumewe jinsi alivyokuwa amesimama, mara akae mara asimame, na hiyo ikaanza kumpa wasiwasi sana Winnie. Mbona leo uko hivyo? Vipi? Unaonekana uko sawa, na pia ni kama mtu mwenye wasiwasi fulani juu ya kitu. Hebu niambie una tatizo gani mume wangu? Winnie alizungumza vile huku akiwa anamvalisha Angel nguo. Kwa akili ya haraka haraka Winnie alianza kuhisi kwamba inawezekana Joel alikuwa na mpango wa kukutana na mtu siku ile. Alichoamua kukifanya ni kujiweka karibu sana na Joel, na alikuwa na mnyama huru kabisa wa kupokea simu wala kuzungumza na simu na mtu yoyote ule muda ule. Alimnyang'anya simu yake na akawa amelala nayo yeye. Ukisikia usingizi basi utakuja kulala, na kama ulipanga kwenda kuonana na hivyo vimada vyako leo basi sahau. Inaonekana kwamba umeshajisahaulisha kwamba mimi ni mkeo na tayari tuna mtoto. Na pia kwa kawaida yetu wa Kristo sisi kitu ambacho kinaitwa talaka hakuna kabisa, na inaonekana kabisa kama umenichoka, lakini na imani utakuwa unakumbuka vizuri ahadi uliyoiapa mbele ya umati wa kanisa na mbele za Mungu kwamba kifo pekee ndio kitakuja kututenganisha. Winnie alizungumza vile kwa kirefu kwa akiwa anaiweka simu ya Joel chini ya mto, na muda ule ule simu ya Joel ilikuwa inaita, na namba ilikuwa inapiga kwa muda ule ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa ameisave Uncle Juma. Winnie aliipokea simu ile na ikasikika sauti ya kike ikiwa inazungumza. Mimi tayari nimeshatoka, niko nje hapa na kusubiri, mbona hauji? Ilikuwa ni sauti ya kike iliyozungumzia maneno hayo kupitia kwenye simu ile ya Joel. Haikuwa ni sauti ngeni kabisa katika masikio ya Winnie, na alihisi kabisa kwamba kuna sehemu alishawahi kusikia sauti ile. Alimkata jicho la hasira Joel, na muda ule Joel alikuwa anazidi kuwa kimya tu kama paka aliyemwagiwa maji baridi. Ilikuwa ni Sasha ndiye aliyekuwa amepiga simu ile. Alikaa nje kumsubiri Joel, lakini Joel hakutokea wala hakukuwa na dalili yoyote ya kutokea. Sasha alisubiri kwa kitambo sana pale nje, na alipoona kwamba Joel atakuja, aliamua kwenda chumbani kwake, na muda ule ule Joel naye alikuwa anatoka nje. Mara baada ya kufika nje pale ambapo alikuwa amekubaliana kukutana na Sasha, Joel alikaa kwa machale sana, na alikuwa anaangalia huko na kule, pengine angemuona Sasha anatokea.
lakini hakuweza kabisa kutokea. Licha ya kusubiri sana, lakini wapi, Sasha kutokea. Na kumbuka kwamba Joel hakuwa na simu, maana hata kutoka kwenyewe tu alikuwa amemtoroka Winnie na alimwacha akiwa ameilalia simu yake chini ya mto. Joel aliendelea kusubiri na mwisho wake alichoka. Taratibu alianza kuondoka katika sehemu hiyo, na wakati akiwa anaondoka mbele ya macho yake alimuona Sasha akiwa anatoka chumbani kwake. Macho wawili wale yaligongana na kila mmoja alijikuta akiwa anatabasamu mara baada ya kupata mshtuko. Nimekusubiri muda mrefu sana Sasha. Yaani ndo kwanza natoka chumbani sasa hivi. Joel alizungumza vile na Sasha alibaki anatabasamu tu. Kati yangu mimi na wewe ni nani aliyemsubiri mwenzake kwa muda mrefu? Yaani baada tu ya kukupigia simu nikajua kwamba ndo utatoka, lakini haujatoka. Hivyo ukanifanya mimi nisubiri mpaka nikaamua kurudi tu ndani. Sasha alizungumza vile na kumfanya Joel ajikune kichwani na kuanza kumsogelea. Alionekana akiwa amelimisi sana busu la Sasha ambalo alikuwa amelikosa kwa muda mrefu sana. Taratibu alifumba macho yake na kuanza kusogeza mdomo wake na ilipokuwa midomo ya Sasha. Hapana Joel, hii sio haki kabisa. Siwezi Joel. Yaani inaonekana kama ni mwizi wa mapenzi mimi. Jaribu kusahau kuhusu mimi Joel. Na ukumbuke kwamba tayari wewe ni mume wa mtu. Najua itakuwa ni ngumu sana kwako kwa sababu uko na hisia na mimi bado. Nilikupenda ndio, na ukanipenda pia. Bado nakupenda na unanipenda pia, lakini siwezi kuwa mwizi wa mapenzi kwa Winnie. Sasha alizungumza vile huku akiwa anazuia Joel kusogeza midomo yake, na maneno hayo ya Sasha yalimfanya Joel aishiwe nguvu kabisa. Ni kweli Sasha alikuwa anaonekana kama ni mwizi, au kwa lugha nyepesi alikuwa anaonekana kama mchepuko. Hiyo ni kwa sababu Joel tayari alikuwa ameshaoa na alikuwa ni baba wa mtoto mmoja tayari. Sasha akaamua kumwacha Joel akiwa amezubaa, akaelekea chumbani kwake na kufunga kabisa mlango. Moja kwa moja Sasha alienda kujitupa kitandani kwake huku akiwa analia kwa uchungu sana. Alikuwa anajaribu kumwomba Mungu amsahaulishe juu ya Joel, lakini haikuwa rahisi kabisa Sasha kumsahau Joel. Naye mara baada ya kumwona Sasha ameingia chumbani kwake na kufunga mlango, alielekea mlango wa Sasha na kubisha hodi, lakini Sasha hakufungua. Muda ulikuwa umeenda sana, na huku bado Joel alikuwa anaendelea tu kugonga mlango wa Sasha huku macho yake akiwa anabubujikwa na machozi. Aliuegemea mlango wa chumba cha Sasha kwa nje, na muda ule Sasha alikuwa amejisogeza mlangoni kwake na kuegemea mlango kwa ndani. Wawili wale wakajikuta wote wakiwa wanalia huku wakiwa wamekumbatia milango. Hakika walikuwa bado wanapendana sana, na kila mmoja ilikuwa na moyo vigumu sana kukaa mbali na mwenzake. Angel alishtuka kutoka kwenye usingizi na kuanza kulia, na hiyo kamfanya mama yake Winnie naye aamke na kushangaa kutomuona Joel pale kitandani. Aliona tu kwamba alikuwa amekumbatiwa na mikono ya mdoli. Hiyo ilimchukiza sana Winnie. Tena mwanamke ananitafuta nini huyu? Yaani usiku wote ukaniacha mimi na mtoto, yeye ametoroka. Ngoja sasa nimnyonyeshe mtoto alafu nikamtafute huko huko alipoenda. Winnie alizungumza vile huku akiwa anaitoa mikono ya ule mdoli na kumbembeleza mtoto wake. Mara baada ya mtoto kulala, Winnie akamlalisha pale kitandani, kisha akawa anajiandaa kutoka kwenda kumtafuta Joel kule kule nje. Wakati akiwa anafungua mlango tu wa chumba chake, alikutana uso kwa uso na Joel, na ni wazi ilionekana kwamba Joel alikuwa analia. Umetoka wapi usiku huu Joel? Na mbona kama ulikuwa unalia? Shida nini? Winnie aliuliza vile, lakini Joel hakujibu chochote. Moja kwa moja alielekea kitandani na kwenda kujilaza, na hiyo haikumuingia akilini kabisa Winnie. Alianza kuwa na wasiwasi juu ya mume wake kutoka na mtu mwingine kimapenzi pale hotelini. Hakumuuliza kingine chochote usiku ule. Yeye pia alienda kujilaza, na huku kichwani alikuwa anawaza na kujiuliza maswali mengi ambayo hayakupata kabisa majibu kwa muda ule. Asubuhi na mapema Sasha alikusanya kila kilicho chake na alikuwa anajiandaa kuondoka. Ndani ya nafsi yake alijikuta akiwa anaumia sana, na alikuwa anaona kama atakuwa anaidhulumu sana ndoa ya Winnie.
Hakika alikuwa anampenda sana Joel ndio, lakini alichokuwa anakiona kiko sahihi kabisa kwa muda ule ilikuwa ni kwenda mbali kabisa na Joel. Alikuwa anaamini kwamba kama ataenda kuishi mbali na Joel basi atamsahau kabisa, na Joel pia atamsahau yeye, na atakuwa na mapenzi na familia yake kuliko yeye akiendelea kuwa pale. Sasha aliyapakia mabegi yake kwenye taksi ndogo na kuondoka kabisa pale hotelini. Taksi ilianza kuondoka. Sasha alikuwa analia na kujua kabisa ataende wapi ili asije kuonana tena na Joel. Simu yake alikuwa ameizima na alihamisha kabisa baadhi ya namba muhimu kwenye karatasi, laini akaivunja na kuitupa. Kilichoendelea niko nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Mimi naitwa Felix Mwenda.